Na kusanua this time kutoka Bongo Media1 is all about mtu mzima Official Ali Saleh Kiba ambaye ni king wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania bana, kumposti Malikia kutokea kwenye record label ya Wasafi Classic Baby, I mean WCB Wasafi ya msanii Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Zuchu. Bana, siku mbili zilizopita mtu mzima Official Ali Kiba bana alikuwepo kule jijini Dodoma, na siku hiyo kulifanyika kikao kikuu cha Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo siku hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maarufu kama Samia Suluhu Hassan of course alithibitishwa rasmi kuwa ndo mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa wasanii ambao walialikwa pale ni pamoja na mtu mzima Official Saleh Kiba au Ali Saleh Kiba, king wa muziki huo Bongo Flava. Alikuwepo Malikia Zuchu kutokea Usafini, alikuwepo Shilole, lakini pia walikuwepo wasanii wengine kibao kutokea kwenye kiwanda cha tasnia Bongo Movie, lakini pia na baadhi ya musician kutokea hapa nchini Tanzania walikuwepo pale wamealikwa. Bana, kitu ambacho kilizua gumzo sana na kilimake headline sana ni pale ambapo Ali Saleh Kiba pamoja na Malikia Zuchu walikuwa wamekaa pamoja. Na kama unavyoona, hii ni picha ya kwanza kabisa ambayo inamuonesha mtu mzima Official Alikiba akiwa amekaa pamoja kabisa na Malikia Zuchu, na kila mmoja kama unavyoona kwenye picha hii alikuwa yuko busy akiconcentrate na vitu vyake akitazama simu yake. Lakini pia picha ya pili ndio hii picha ambayo of course unamuona mtu mzima Official Alikiba alikuwa yuko busy kama unavyomuona hapa. Lakini picha ambayo ilizua gumzo sana na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitokea kufurahishwa na picha hii, na hizi ni pande za mashabiki wote kutokea Usafini, lakini pia pale Kings Music Records. Bana, ni picha ambayo inamuonesha Zuchu akitabasamu, lakini pia hapa kuna mtu mzima Official Alikiba akitabasamu. Bana, hii ni picha of course ambayo mtu mzima Official Alikiba ameamua kuiposti kabisa kupitia official page yake ya Instagram. Bana, huu ni ukurasa maalum kabisa wa mtu mzima Official Alikiba wenye followers zaidi ya milioni 6.6. Na nikajaribu kupitia maoni ya mashabiki kuangalia ni kitu gani ambacho wao wanazungumzia kuhusiana na picha ile. Bana, nimejaribu kuona mashabiki kutokea pale Leko Rebo ya Wasafi Classic Baby ya msanii Diamond Platnumz, of course wakiendelea kuiposti picha hii ambayo inamuonesha Alikiba pamoja na Zuchu kwenye official page zao za Instagram. Ni picha ambayo kiukweli imeenda viral sana, watu wakishangazwa kumuona mtu mzima Official Alikiba ameposti picha ambayo yupo na msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Wasafi Classic Baby. Unafahamu ya kwamba Star Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Official Alikiba wote wanamiliki lebo zao. Mtu mzima Official Alikiba anamiliki lebo ya Kings Music Records ambayo inasimamia wasanii kama Abdukiba, K-Tuga, lakini pia kuna Tommy Flavour, Young King. Lakini pia tukija upande wa Wasafi Classic Baby, I mean WCB Wasafi, tunamzungumzia Malikia Zuchu, tunamzungumzia Rayvanny V Van Boy, tunamzungumzia mtu mzima Lavalava, lakini pia tunamzungumzia mwanadada Queen Darleen. Inaaminika kwamba kwa miaka mingi kwa mtu mzima Official Alikiba na mtu mzima Diamond Platnumz ni washikaji ambao paka this time inaaminika kwamba hawako katika mahusiano mazuri na wamekuwa na wasanii ambao hawafanyi kazi, japokuwa historia ya nyuma kabisa of course imekuwa ikiwataja kwamba wawili hao walikuwa ni watu ambao ni washikaji kabisa na wamewahi kufanya kazi za pamoja. Na kama utakumbuka ngoma ya Lala Salama ya mtu mzima Diamond Platnumz bana, inaaminika kwamba Diamond Platnumz alikuwa tayari amesharekodi ngoma ile, then mtu mzima Official Alikiba akamkuta studio kwa mtu mzima Bob Junior, kwa sababu Bob Junior alikuwa ni mshikaji wake na mtu mzima Official Alikiba. Then Diamond Platnumz akamwomba mtu mzima Official Alikiba of course aingize zile sauti zake zile za kupanda na kushuka, na Alikiba akafanya vile, akatia sauti zake kwenye ngoma ile ya Lala Salama. Lakini mwisho wa siku ngoma ilipotoka official kwenye platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani, akashangaa ile sauti ya mtu mzima Official Alikiba imefutwa bana. Hapo inaaminika kwamba ndio ilikuwa chanzo cha bifu la mtu mzima Official Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Alikiba kupitia moja interview ambayo alifanya kwenye Spoiler Show bana, aliweka wazi ya kwamba inaaminika kwamba Star Diamond Platnumz alimkosea kivipi.
Cha kwanza ni katika kufuta hizo sauti ambazo aliingiza kwenye ngoma Lala Salama, lakini pia kingine inaaminika kwamba Diamond Platnumz aliweka wazi ya kwamba ngoma ya Single Boy ni ngoma ambayo yeye alirekodi na msanii Official Alikiba, afu Alikiba akamfuta, kitu ambacho mtu mzima Official Alikiba alichukizwa nacho kabisa, na hicho kimepelekea mpaka this time wawili hao kuonekana hawako sawa kabisa. Japokuwa msanii Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akiweka wazi kuonekana kwamba yeye hahitaji kuona tofauti kabisa na mtu mzima Official Alikiba, lakini kwa upande wa Alikiba ameonekana kabisa ni mtu fulani ambaye hataki zile shobo na msanii Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza ni kwamba mbali na kuonekana kwamba yeye ana tofauti zake na msanii Diamond Platnumz na Official Zuchu, ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya msanii Diamond Platnumz. Bana Diamond Platnumz of course hajasita of course kuiposti picha hiyo ambayo imeonekana kabisa kuzua gumzo na kumake headline, na kikubwa ni vile ambavyo Zuchu ameonekana kutabasamu au kufurahishwa na uwepo kukutana na mtu mzima Official Alikiba. Zuchu anakuwa msanii wa kwanza kutokea lebo ya Wasafi Classic Baby bana, kutokea katika official page ya Instagram ya mtu mzima Alikiba yenye followers zaidi ya milioni 6.6. Hichi ni kitu ambacho kiukweli mashabiki wa msanii Diamond Platnumz bana wametokea kufurahishwa sana, kwa sababu kutokea pale katika official page ya mtu mzima Official Alikiba bana, sio kitu kidogo, kwa sababu kwanza ni page kubwa afu ina watu wengi sana. Kingine, wewe ni msanii ambaye umesainiwa chini ya lebo ya mtu ambaye inaaminika kabisa ana matatizo na msanii Alikiba, lakini Alikiba ameamua kuposti kwa kushow love kabisa, akiashiria kwamba yeye hana tatizo lolote na wasanii wake ambao wapo chini ya lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby. Lakini pia inaaminika kwamba Zuchu ni miongoni mwa msanii ambaye kwa miaka ya nyuma kabisa of course amekuwa na dream sana za kuja kufanya kazi na mtu mzima Official Alikiba, na maneno hayo yalithibitishwa na mama yake mzazi maarufu kama Khadija Kopa, akiweka wazi ya kwamba Zuchu ameshataka kuja kufanya kazi na mtu mzima Official Alikiba. So kwa wadau na mashabiki zote ambao wanapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava, kaeni mkao wa kula, huenda siku za mbeleni of course tukaona chochote kikitokea, kwa sababu Alikiba ni msanii na amekuwa ni msanii ambaye anawapa airtime wasanii wadogo kufanya naye ngoma, so huenda siku ikatokea na akafanya kitu na Malkia Zuchu kutokea Usafini. Una mtazamo gani kuhusiana na picha hii ambayo umeiona right now kutokea hapa Bongo Media 1? Niachie maoni yako hapa chini, ameni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bye bye, see you next time.